Kama ilivyo ada kwa channel yetu ya Njombe TV pamoja na Digital News Tanzania kukuletea matangazo kila wiki kuhusu masuala ya kisiasa. Na hii leo kama G55 wameonekana kuibuka siku za hivi karibuni, na hii ni baada tu ya kikao cha watiania ambacho kilifanyika kule Dar es Salaam kueleza kwamba hatuwezi kwenda vinginevyo, lazima tufanye no reform no election. Unadhani hii ndio imechochea tunaona sasa hivi matamko yamekuwa mengi kwa hiki kikundi ambacho kinaendelea sasa hivi?
Kwanza umesema kikundi, sio chama, sio taasisi, ni kikundi.
Je, unadhani ule mkutano ndio umechochea mpaka wamejitokeza hadharani sasa?
Na hisi wanajaribu kupressurize waone kama kile walichokuwa wanakifikiria, kwa sababu watu wanafikiria ubunge na maslahi za bunge za mbunge kuliko kufikiria matatizo ambayo wananchi wanayapata.
Hamuoni kama mnaenda kupoteza wanachama ambao pia wamekuwa ni muhimu sana kwa chama?
Wewe uliwaona wale Mbeya, umewaona waliopo kusini, wale ni wanachama. Tunawapotezaje ingawa wanaunga mkono hiyo no reforms no election? Tunapotezaje? Na watu wanaendelea kujisajili leo, wanajisajili, tunapotezaje? Hiki wewe mwenyewe umesema ni kikundi. Hiki ni kikundi cha watu ambao wana matamanio yao, lakini matamanio ya taasisi hii tunasema no reforms no election. Na ndio maana anayetaka kugombea kwa sababu ana matamanio ya kuwa mbunge, kwa kuwa Chadema hatupo tayari kuingia kwenye uchaguzi wa machinjio, hatuwezi kwenda kufanyaje kuingia huko uchaguzi. Anaweza akatafuta platform nyingine ambayo anaweza kupitia kuwa mbunge.
Lakini pia wanasema kwamba kampeni yenu ya no reform inaonekana haijapokelewa vizuri na wananchi, lakini vile vile hata na taasisi, na wamezigusa pia taasisi za dini kwamba haziungi mkono. Wewe unaonaje?
Na sijajua wamefanya tafiti gani. Hiyo tafiti wamefanyaje? Unajua kuna watu ambao wanaweza akakaa kwenye chumba akafikiria cha kuongea akaenda kuongea. Lakini juzi wakati kwenye siku kuu ya nahisi ya Idi, ulimsikia Shehe pale alichokisema. Alisema tunaunga mkono. Anataka taasisi gani tena? Maaskofu wamesema tunaunga mkono. Umeona kwenye ziara ya hao viongozi. Umemwona Askofu Mwamakula, unamuona pale. Unamuona Askofu Mwana Mapinduzi, unamuona. Na alikuja Njombe hapa. Hao si viongozi wa dini hao. Ni tafiti gani walioifanya wao? Wanajaribu ku blackmail, yaani kujaribu kwamba watishie ili waonekane kama sisi Chadema tumesema no reforms no election. Kutia nia ni jambo lingine na kuwa mgombea ni jambo lingine kabisa. Kwa sababu unatia nia kwenye taasisi, umetia nia kwenye taasisi ya Chadema, lakini Chadema iende kwenye uchaguzi, utakuwaje mgombea?
Huoni kama hawa wanarudisha nyuma jitihada zenu za chama ambazo nyinyi mnatamani kwamba lazima kuwe na mabadiliko ndipo mwingie kwenye uchaguzi? Hawa wachache ambao tumeona siku za hivi karibuni pia wamejipatia umaarufu, hamuoni kama wanarudisha nyuma?
Hii ni taasisi, narudia. Mpango ukipangwa lazima utekelezeke. Kwanza niwaambie, tuna vikao vinne vikubwa vya chama. Tuna secretariat ya chama taifa. Tuna kamati kuu. Kutoka kwenye kamati kuu kuna baraza kuu. Ukitoka kwenye baraza kuu kuna mkutano mkuu. Kwa hiyo kitu kikipangwa kikipitisha na mkutano mkuu, hata kama una nguvu za namna gani, huwezi kwenda kuzuia hicho kitu. Ni lazima tena kirudi huko huko ili waweze kwenda kufanyaje, kusema kwamba ili wazo tumeachana nalo. Na ndio maana nimesema Mheshimiwa Lissu na makamu mwenyekiti Heche wanaenda kufanya yale yaliyotumwa na mkutano mkuu wa chama. Na sio, na bahati nzuri na wewe mwenyewe unasema kikundi. Kwa kikundi ni kikundi, sio taasisi. Ingekuwa ni taasisi kwamba taasisi imezuka inasema hivi, tungekuwa tunawaza.
Naam.
Sasa hiki kikundi cha watu fulani ambao wana matamanio na ubunge, hatuwezi kwenda nao hivyo, kwa sababu mimi nikitaka ubunge nilazimishe taasisi iteleze kwa sababu ya mimi nataka ubunge. Mbona haiwezekani? Vikao visiheshimike kwa sababu mimi nataka ubunge au diwani, haiwezekani. Lazima mimi kwanza niheshimu taasisi ndio nipate ubunge. Nisipoheshimu taasisi siwezi kupata ubunge. Na ndio maana tumesema kama wanahitaji ubunge hatuwazuii. Ubunge unaweza ukawapata popote. Sio kama lazima upate Chadema. Unaweza ukapata NCCR Mageuzi, Unaweza ukapata TLP, hata CCM unaweza ukaupata, as long as wewe unataka ubunge. Yes. Hawa kwanza wale unasema kwamba ni watiania na wengine walikuwa wagombea. Nimemsikiza sana mheshimiwa nani Mrema. Sikutegemea kwamba Mrema anaweza kaongea alivyokuwa anaongea, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa pale kwenye kamati kuu kwa miaka 10 kama mkurugenzi pale. Na hatutaki tuweke vitu vingine tuviseme. Hapana, hatutaki. Ajue tu kwamba tunajua. Sasa kama labda wanajaribu kusema kwamba labda wakisema kama taasisi ya Chadema nani, sidhani kama Mheshimiwa Lissu na Mheshimiwa Heche wanaweza karudi nyuma kwa kikundi hicho mnachokisema kama kikundi, kwa sababu ni kikundi tu, sio taasisi ya Chadema wala taasisi ya dini wala taasisi ya nini, ni kikundi fulani hivi. Hao wameapa kwamba G55 sijui ya G55, tunasubiri waone. Kwanza nikwambie na washangaa sana kwa sababu Julius Mwita alikuwa katibu wa vikao vya secretariat, si ndio? Julius Mwita alishawahi kuwa katibu wa baraza la vijana. Sasa huyu kama amekuwa katibu wa Serengeti, wa kanda ya Serengeti, maana yake kwamba bado alikuwa pale kwenye nafasi za juu kabisa. Hajawahi toka hadharani wakati yupo kwenye nafasi akakosoa hicho kitu mpaka kinapitishwa. Lakini baada tu ya kusema kwamba sasa pumzika, tutampa mtu mwingine atusaidie ili zoezi, ametoka na kuanza kusema. Hata Mheshimiwa Mrema wao ndio wameasisi no reforms no election tarehe 3 Disemba, wakati mwenyekiti Mheshimiwa Mbowe hakutoka kwamba jamani hiki kitu tunachotaka kufanya kina athari. Ameona kwamba wengine wameshika usukani na anaona kwamba watu wananchi wanapokea, anasema kwamba hii ni au alikuwa anategea kwamba kaona ni ka project ka kujipatia labda vitu fulani. Sasa sisi kama viongozi tunasema no reform no election.
Mpaka sasa hivi unaonaje uungwaji mkono wa no reform no election kwa wananchi, lakini kwa taasisi, kwa serikali na hata vyama vingine vya siasa? Unaonaje wanaunga mkono kwa kiasi gani?
Nimesema kwamba wananchi wametuunga mkono kwa asilimia kubwa sana. Nimesema wale ile uliowaona Mbeya na mikutano mingine yoyote inayoendelea, wale ni wananchi wanaounga mkono no reforms no election. Wala wale watu narudia, hawabebwi kwamba muje hapa juu. Wewe umeona kwenye mitandao ya kijamii watu wamekaa usiku wanamsubiri Mheshimiwa Heche usiku, ila aje wamuona, hata kumuona waongee naye kidogo, kwa sababu ya no reforms no election na imani walionao na chama hiki. Vinginevyo asingekaa, wasingekuwa onekana njaa na nini na vitu vya namna gani. So sisi tumefanya tafiti, wananchi wanatuunga mkono, taasisi za kidini zinatuunga mkono, taasisi za kiraia zinatuunga mkono, waandishi wa habari na nyinyi mnatuunge mkono. Natoa wito hata polisi nao waweze kutuunga mkono.
Kwenye press yake Bwana Julius Mwita alisema pia hata Tone Tone pia haijawa na mafanikio. Nadhani hii ni mmefeli wapi?
Hakupaswa kusema pale. Angekuwa ni mtu ambayo akili zake ziko sawa sawa, asingesema pale. Yeye ni mjumbe, ni mwandishi, ni mjumbe wa kama nilivyosema, ni mtendaji mkuu. Alipaswa kwenda kumhoji katibu mkuu kwamba hii ikoje, hii ikoje. Sasa kwa sababu anaona kama ameonewa, it's okay. Sio kwamba Julius Mwita ndio ana akili sana kuliko wote. Chadema ina watu wengi sana wamesoma, wenye akili kuliko hata yeye, wenye waliosoma kweli kweli. Kwa hiyo sasa yeye wakikwambia kwamba pumzika, kubali kupumzika. Kuna watu ambao walikuwa viongozi ambao sio viongozi leo ndani ya Chadema, lakini wanaunga mkono nini? Hiyo utaratibu unaoendelea. Sasa wewe kusema kwamba bwana tupumzishe, unasema kwamba tone tone haina nini. Chama hiki ukienda kwenye kanuni za chama zinasema kwamba mwanachama atachangia nini chama, yameandikwa kwenye katiba. Lakini chama hiki kinaendeshwa kwa sababu sisi hatuna fedha za kusema kwamba labda tuna vitega uchumi kama sisi mwenzetu wanachukua mpaka viwanja vya umma, wanasema vya kwao, viwanja vya mpira vya kwao. Wewe mwenyewe mnaona sisi hatuna hicho kitu. Na ndio maana tunasema kwamba watu watuchangie, hata nyinyi waandishi wa habari tuchangieni, ili hao viongozi wakuu waende popote pale wakatangaze hii no reform no election. Kwa hiyo Julius Mwita mimi yale maneno niliyapuuza. Of course alikuwa ni bosi wangu kwa cheo alichokuwa nacho, lakini baada ya kusema vile tu nikaona hayupo sawa na nikampuuza kweli kweli, kwa sababu niliona elimu haijamkomboa sana. Elimu haijamkomboa Kabisa, na wapaswa kurudi tena darasani wakaelimike upya, wakasome namna ya kwenda kuaddress kwa watu, kwa sababu sio kukurupuka tu. Mimi sikuwa katibu wa wilaya, leo mimi ni katibu wa wilaya, kesho sitakuwa katibu wa wilaya kwa sababu watu wamesema tupumzika, nitoke nianze kusema Chadema kuna michango sana, nitakuwa ni mimi mtu wa ovyo.
Ukiangalia kwa makini hili kundi la G55 ni kundi la wale, miongoni mwao ni kundi la wamefukuzwa kwenye wamefutwa vyeo vyao walio wengi, lakini pia ukiangalia kwa umakini zaidi wanaonekana ni kana kwamba ni wale waliokuwa wanamuunga mkono Mheshimiwa Freeman Mbowe enzi za uongozi wake, na ni wengi ambao walikuwa hawakubaliani na Tundu Lissu kuwa mwenyekiti. Hili ninyi wanachama wengine na viongozi mnaona ni kama kwamba hawa watu watakuwa wametumwa na kiongozi huyo au na watu wa aina hiyo au na Chama cha Mapinduzi, jinsi ambavyo nyinyi mnaweza mkawa mnatizama?
Siwezi kusema kwamba wametumwa. Mtu anaweza akawa na akili zake tu zikayeyuka kidogo kafanya hicho kitu. Lakini nirudie kwenye swali lako, ni kwamba uchaguzi, tunaposema kuna uchaguzi, lazima kuwe na watu wawili wanaoshindana. Chama kiliitisha uchaguzi kupitia ofisi ya katibu mkuu na wakatangaza na watu wakachukua fomu na usaili ukafanyika. Hawakuzuia mtu kuchukua fomu, kila mtu aende kuchukua fomu. Kama unavyo niwakumbushe tu kwamba tulikuwa na wagombea wa nafasi ya wenyekiti taifa walikuwa watatu. Alikuwepo Mheshimiwa Charles Odero, Mheshimiwa Tundu Lissu na Mheshimiwa Freeman Mbowe. Na nafasi ya makamu mwenyekiti nao walikuwa bara, walikuwepo Mheshimiwa Wenje, Mheshimiwa Heche pamoja na Matthew Gakore kwa bara. Na Zanzibar nao walikuwa kama wanne hivi. Kwa hiyo hii ni fursa. Watu walichukua fomu, wakafanya usaili na kamati kuu wakapitishwa kuja kwamba sasa watu waweze kufanya judge nani awe kiongozi. Na watu walichagua mtu kwa sababu aidha kwa sera zake, kaongea kwa watu, watu wakaelewa sera zake, na kuna kitu walichokiona kwa huyo mtu aliyomchagua. Kwa hiyo kama kuna watu ambao wanafikiria kwamba labda uchaguzi bado utaendelea kwa miaka hii ya hivi karibuni, uchaguzi mpaka miaka 5 tena, na sio leo, kwa sababu viongozi tulishawapata. Mimi kama mimi, labda ni kuna mtu ambaye nilikuwa simuungi mkono kawa kiongozi, haimaanishi kwamba ndio ni andaleti kazi yake. Huyu amekuwa kiongozi tayari, maana yake tumemchagua wote.
Kwenye jambo hilo jana, kama sijakosea, watu wengi walitafsiri tweet yale ambayo aliposti Lema, ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba kwenye mchakato huu wa G55 kuna pesa nyingi nyuma ya lile kundi. Nyinyi kama chama mnalionaje?
Mheshimiwa Lema ni mtu ambaye na IQ kubwa sana na ni mtu mkubwa, atakuwa amefanya tafiti za kutosha na amepata dondoo nyingi sana mpaka anasema hivyo. Lema hawezi kuzuka tu na kusema hivyo. So niwaambie tu kwamba na sisi tunajiuliza imekuwaje, si ndio? Kwa nini upinge uongozi uliopo madarakani wakati wewe ni mwanachama? Na kwa mujibu wa katiba yetu na ya chama, kila mwanachama ana wajibu wa kushiriki kazi zote za chama, sio kukwamisha. Kazi zote za chama, sio kukwamisha. Mimi labda sikumchagua Mheshimiwa Lissu, sikumpigia kura, lakini akapata kura nyingi, ninapaswa kuungana naye. Mimi kama ni mwanachama mwenye ninayependa taasisi, napaswa kuungana naye ili kesho miaka 5 ikiisha tena yule ambaye nilikuwa namfikirii awe kiongozi, nikamshawishi aje agombee, anaweza akapata tena. Ndio utaratibu. Sio kwamba Mheshimiwa Lissu amekuwa mwenyekiti for life. Hapana, atakuwa mwenyekiti for life. Hapana. Hii ni na ndio maana kimetoa term ya 5 years ili na wengine waje. Kama kuna mtu alikuwa anafikiri kwamba labda wakizuka wakifanya hivi kutatokea hivi, watu watajiuzuru na kadhalika, hicho kitu hakipo. They are wasting their time. So lazima tu wakafanye kazi zingine za kichama.
Iwaungane na chama basi.
Mwisho mwa waraka ambao wa kundi hili la G55 wameeleza ni kwamba huu ni ushauri na maoni ambao wameyatoa wao kwa chama chao, na endapo chama hakitakuwa tayari kufuata ushauri wao au maoni yao, basi wao watakuwa tayari kuungana na kile ambacho kinafanyika na chama. Je, ninyi mnaamini kwamba hawa watu wakiendelea, chama kikipuuza kile ambacho wamekisema, je, mnaamini kwamba wao watakuwa tayari kuendelea kufanya kazi za chama kama walivyokuwa awali?
Sasa siwezi kufikiria yaliyopo moyoni mwa mtu. Hayo ni ya kwao, kwamba nitadhani au vipi. Siwezi kudhani kwamba wewe unataka ukafanye nini saizi. Sisi msimamo wa chama, hakuna mabadiliko ya kanuni na sheria za uchaguzi, hakuna kwenda wapi kwenye uchaguzi. Sasa ni wao waungane na chama au wajitenge kama walivyojitenga. Na kama wamejitenga, lakini nataka niwakumbushe tu kwamba huo ubunge wanaofikia na udiwani wataupataje kama hawapo kwenye taasisi ya chama cha siasa? Kwamba lazima uwe ni mwanachama wa chama chochote cha siasa ambacho kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa. Ukiwa huko ndipo wewe kitakacho kudhamini, ujidhamini wewe kwamba utapita mitaani huko useme wewe jamaa njoo hapa uniza. No, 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 no. Lazima udhaminiwe na chama wa chama, ila gonge kwamba huyu ndio tuliyemteua kuwa mgombea wa jimbo fulani, ndio huo mgombea. Na ndio maana nimesema kuna kutia nia alafu kuna kugombea, ni vitu vili tofauti kabisa. Umefikiria kwamba naweza nikagombea nafasi fulani ya ubunge au udiwani, lakini ili chama kikuteue kuna process zingine za vikao, kuna process za vikao. Ndio maana kuna uteuzi, ukaenda pale ukapigiwa kura, chama kikakuamini, lakini chama tena kikakaa chini kikakutafakari, ndio kikakuteua. La, sio kudhani tu. Mimi siwezi kudhani kwamba watakuja kufanya, lakini mimi wito wangu kwao ni kwamba waje wafanye kazi ya chama, huo ubunge wanaoutafuta au wanaodhani kwamba wanaozaka nao watakuja kuupata, kwa sababu sio leo mwisho wa sio kwamba lazima wapate 2025, hata mwaka 2030 waweza wakapata tu, sio lazima wapate 2025 kwa sababu uchaguzi haujakoma leo.
Tunaenda kumaliza sasa. Kwa tangu imeanza no reform no election na inavyoendelea mpaka sasa hivi, unadhani serikali imesikia au imeanza kusikia kile ambacho mnakizungumza kwenye no reform no election?
So, kwanza kabisa wewe huoni kwamba hata viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanavyohangaika?
Kivipi?
Nchimbi amesemaje? Katibu mkuu wa CCM amesema tuwaunge mkono, lakini uchaguzi utafanyika. Wasingekuwa wanahangaika, wasingekuwa wanaongea hata kuongea. Lakini wanaongea. Ndio mmemsikia mzee Wasira akasema Chadema wakituita tutaongea, tuko tayari kuenda kuongea kwa sababu ya no reforms no election. Sasa nashangaa kama hao akina Wasira wametikisika, Nchimbi ametikisika, wewe Mrema unatafuta nini? Wewe Julius Mwitu unatafuta nini? Na wewe ungana tukatikise wote kwa pamoja, ili wewe ubunge utakao upata utokana na wananchi. Sio kwamba labda uwe mbunge uwe mgombea alafu upige fedha useme kwamba mimi nimeibiwa nini wakati no, hatuwezi kwenda kufanya biashara namna hiyo. Lazima tutetee haki za watu.
Naam, mtazamaji wa Njombe TV Digital News, na kiongozi huyu wa Chadema ambaye ni katibu ngazi ya wilaya ya Njombe ambaye amezungumza mengi sana kuhusiana na no reform no election, lakini pia amegusia kuhusiana na kikundi cha G55.